Kwa majina naitwa Monalisa Kegocha Daniel, ni kocha mchezaji, natokea katika timu ya Tafsio Queens na pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TAFCA Tanzania, chama cha makocha wa mpira wa miguu Tanzania. Na pia ni nafanya kazi chini ya NGO inaitwa Tanzania Female Sports and Entertainment, na ninafurahi kuwa pamoja na Global Peace kwa ajili ya kutoa elimu kwa vijana wetu wa Ilala Queens dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia katika michezo. Tunaishukuru Global Peace kwa kuwapa wachezaji elimu hiyo, maana wachezaji wengi wanakuwa hawana elimu juu ya unyanyasaji wa kijinsia unaotokea ndani ya michezo, hasa mpira wa miguu. Tukienda katika ukatili wa kijinsia ni jambo ambalo lipo, lakini linafumbiwa macho na watu wengi sana, hasa kwenye michezo. Ni jambo ambalo lipo, linazunguka kila siku na linafanyika, lakini limekuwa likifumbiwa macho maana watu wengi hawana macho kwenye mpira. Tukiangalia pia mpira wetu wa miguu kwa wanawake ndio kwanza unazidi kukua. Kwa hiyo ni kwa experience yangu ni mambo mengi nimepitia kama mchezaji pia nilivyokuwa mchezaji na bado ni mchezaji ambayo yanahusiana na ukatili wa kijinsia, na ni mambo mengi pia naona wachezaji wakipitia kama wachezaji kwenye mambo ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo hii elimu iliyotolewa leo inasaidia kwenda kuwapa moyo na kubadilisha mawazo na mtazamo wa wachezaji jinsi ambavyo walikuwa wakitazama, sababu walikuwa wakipitia ukatili wa kijinsia na wakinyamaza kimya na kujua kwamba hawatasaidiwa wala hamna sehemu ya kuripoti. Wengine wanasema wanaripoti polisi. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo wachezaji wanakosa elimu ya masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunaishukuru sana Global Peace kwa kuweza kuleta hii elimu kwa wachezaji, maana ni elimu ambayo inahitajika na inatakiwa kuendelea kupewa kwa wachezaji. Naomba isiishie hapa, tuendelee kuwapa wachezaji wetu na watoto wetu elimu juu ya ukatili wa kijinsia, maana ni mambo na vitendo ambavyo vinatokea ndani ya michezo yetu na vinaendelea kutokea kila siku kwa watoto wetu. Tukisipostopisha sasa hivi nasha vitaendelea na vitakuwa vikubwa zaidi. Kwa sasa naweza kusema dunia yetu ama mtazamo pia wa jamii ya Tanzania unabadilika, sababu tunaona hata idadi ya wachezaji watoto wa kike wanaocheza mpira ni wengi, idadi inaongezeka, na pia tunaona wazazi wanaruhusu watoto pia kwenda kujiunga na mambo ya mpira kuliko zamani. Kwa hiyo naweza kusema tuko katika mabadiliko na ni mabadiliko chanya na tunaendelea kuyapokea kwa uzuri zaidi. Tunachoweza kusema ni kwamba tu tuweze kutengenezea watoto msingi mizuri ili waweze kupata fursa. Fursa ni nyingi, kwa sasa niseme uongo na nisidanganye kwa upande wangu. Fursa kwa mtoto wa kike kwenye mpira wa miguu ni nyingi sana. Ni sisi watoto wetu tu kuwaandaa ili zile fursa zinapokuja waweze kuondoka nazo. Maana unaweza zikawa fursa nyingi lakini zikikuja zinakukuta wewe hauko katika utayari wa kuzipokea zile fursa. Lakini kusema kweli mtazamo unabadilika. Sio kama zamani. Sasa hivi kuna mwitikio mkubwa na tunaendelea kupambana ili tuweze kuendelea kuongeza mwitikio na kubadilisha mtazamo chanya wa kwamba mpira ni uhuni au mpira ni hivi. Tunaona kuna wachezaji wengi sana wako nje, kina Opa Clement, kina Asha Masaka. Kwa hiyo tunaangalia kwamba mambo yanazidi kubadilika na kuna wengine wapo nje hawajulikani, na wapo nje wanacheza katika wananufaika kimpira. Kwa hiyo sasa hivi mpira kwa watu wa kike pia ni ajira na unazidi kukua kila siku. Ndio maana tunasema kila siku na kila saa tunaomba support ya wadau tofauti tofauti ili kuweza kukuza hili soka lenyewe. Tukisema tuna judge kwa nje bila kuja ndani kuongelea kinachotokea, kama walivyofanya Global Peace kutoa awareness na elimu kwa wachezaji, tungekuwa kila siku tuna judge kwamba GBV inatokea labda kwa sababu wachezaji wanataka wenyewe. Kwa hiyo kama tutasaidia, tutajumuika kwa pamoja kama community au kama jamii kuja kuwasaidia watoto wa kike ili waweze kuzifikia hizi fursa na waweze kupata fursa. Na itatusaidia pia kuweza kubadilisha mtazamo wa community au jamii kwa jumla dhidi ya mtoto wa kike kucheza mpira wa miguu. Lakini tunaweza kusema cha zaidi kwamba mabadiliko ni chanya, tunashukuru Mungu na kila siku tunategemea tunazidi kupiga hatua. Baada ya miaka fulani basi tunatumaini mpira wa kike utakuwa kama Ulaya, yani watakuwa wanathaminiwa, value yao itaongezeka, watakuwa wanalipwa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tusubiri, ni jambo la kusubiri. Patience, tunaambiwa uvumilivu ni kila kitu. Kwa hiyo tunaamini baada ya miaka fulani na sisi tutakuwa tumefika katika hatua fulani.